Mama Tombombo. Wa ubani. Nyonga. Kaliaini.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Pandama.
Mwanangu Kago, mwanangu Kago, mwanangu Kago.
Baadaye, baadaye mama.
Poa vipi mwanangu Kago?
Kama gao.
Kago wewe acha kabisa mwanangu. Haya maisha mwanangu, yani maisha ni shida. Kago mwanangu, mimi unanijua fika. Unanijua fika Kago. Mimi kipato changu ni kidogo sana. Mimi sina uwezo wote, maisha yangu ni shida Kago.
Ndio.
Mimi mke wangu namwachia 2000, imezidi sana 2500, nimezidi sana shilingi 3000. Ninavyokuambia Kago. Lakini hela meza.
Ila meza hiyo.
Lakini cha ajabu Kago, ninavyokuambia nikirudi jioni, kwanza nakutana na yule samaki sato yule mkubwa yule wa 15,000. Kichwa kimelala kule, mkia umelala kule Kago. Nakutana na maziwa lita 5. Nakutana na manyama ya mbuzi, mbuzi makange Kago. Sasa alichonichanganya jana jioni nimerudi jioni, nimekuta na Jack Daniel, nimekutana na Makapteni Morgan sijui, mapombe ya hela nyingi Kago. Na mimi sina uwezo huo Kago, mimi unanijua Kago.
Ah.
Hana nichanganya Kago, nakwambia mke wangu.
Kwa hiyo wewe uwezo wako mdogo.
Mimi uwezo wangu mdogo Kago, mwenyewe unanijua.
Halafu ukirudi nyumbani unakuta makuku, mapombe makali.
Shida Kago, vurugu.
Yaani unakula vizuri.
Yaani mambo ya family restaurant huko jamani Kago.
Halafu unaacha hela ndogo.
Naacha hela ndogo.
Ndio ukubwa.
Sasa Kago, sikiliza. Kago.
Kwa sababu ukubwa unakuja na vitu vingi. Wewe si unaacha hela ndogo.
Mimi naacha hela ndogo Kago.
Unakuja kuta vitu vikubwa, una relax, unakula.
Shida Kago, inaniumiza, inanichanganya.
Una enjoy.
Sio na enjoy Kago, inanivuruga Kago hii kitu.
Ndio ukubwa.
Sasa Kago.
Ndio nakuwa hapo.
Sasa Kago.
We.
Jamani Kago.